Naam, makamanda tayari wanabeba mwili wa Catherine wakipeleka kwenye gari moja kwa moja kutoka katika maeneo haya ya viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam. Imekuwa ni huzuni, watu mbalimbali wamejitokeza hapa katika kuaga wapenda wao, ikiwa ni safari ya mwisho na ni mwisho kabisa. Naam, tunaendelea na hapa kuna mwili mwingine wa mpenda wetu ambaye amepoteza
Tupeleke msiba.
Nani yuko kule? Uko Kahama, nani yuko?
Baba yake mzazi.
Anaweza kupiga simu hapa? Mpigie simu.
Ni kama halmashauri
Kahama halmashauri ni moja. Kahama ni moja. Hapana, zile Ushetu nini zinajitegemea. Msalala hakuna TC kule. Kahama ni moja, alafu Msalala na Ushetu. Nyewe mnakaa Dar es Salaam mno.
wilaya gani pale?
Haya, hebu nipe namba nimpigie mimi.
Yeye alikuwa
Ngoja nipe namba nipigie baba yake au mama yake nimpigie.
baba yake.
Haya, nipe namba. Hii simu ya nani?
Ya baba yake.
Mbona haiti?
Gari tunakuja.
Haya, nani mwingine yuko nyumbani? Huyo hapatikani. Mama yuko wapi? Ana simu?
Mama simu. Baba ndio namba yake ninayo.
Hapatikani.
Yaani yeye alikuwa anakuja huko, sasa simu imenayo.
Ndio, hana wadogo zake wa kuzaliwa, dada zake nini? Hana.
Kweli.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hizi zenye shida na hata gari tumejiandaa,
Gari.
Gari unayo sasa hivi?
Inakuja hapo.
Lakini
bora irudi Amana
sasa baba anakuja, si anakuja kuchukua mwili wake?
Yaani nilimwambia ilipotokea ajali ndo
achukue baba,
Ndio nasema, lakini yuko njiani anakuja.
anakuja.
Leo atafika
Nimemwambia ashuke sehemu tumpitie.
wapi?
Alikuwa ameniambia amekaribia Morogoro.
Lakini si anakuja hapa.
Hii hapa.
Sasa kesho ukachukua Amana.
Bora awe na subira.
Kachukua Amana.
Haya.
Haya. Sisi tutakutunzia, nenda Amana utawakuta wote hapa.
ajali mbaya kuporomoka kwa ghorofa juzi ambayo ilitokea Kariakoo.
Hii ya nani?
Hii hapa alimpigia naye.
Sawa.
Sasa basi. Rudisheni Amana. Akija baba yake na huyu. Chukueni DNA ya baba yake asubuhi dakika moja. Peni hela, peni kibali cha mazishi waondoke. Hata wakija saa 12 asubuhi.
Naomba njia, naomba njia.
Hata mkija leo tutawapa.
Mwili unarejeshwa tena katika hospitali ya Amana kwa sababu bado ndugu zake hawajafika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na ambapo watafika moja kwa moja atapewa nafasi ya kuona mwili wa ndugu yao na kwenda kuzika. Ni mwili wa Frank Maziko ambaye ni jeneza namba 4 hapa, na tunaelekea jeneza jingine hapa ambaye ndugu yetu ametutoka katika ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo.
Haya, asubuhi wewe ukija umwambie mwenye simu hii mwenda Amana mkachukue mwili wako, sawa? Unasema wewe utakodi gari unayotaka, hela tutakupa sisi. Si una kijana wako hapa unaitwa nani?
Gema.
Utampigia simu Gema,
Anakuja kwangu.
atakutafutia. Wewe una pa kulala kwa huyu?
Yaani unakuwa tajiri alafu wewe vipi?
Wewe vipi?
Sio kulala. Tatizo sio kulala.
Wewe Msukuma vipi Ngosha?
Tulikuwa tumeshamwambia ashuke.
Hapana, mwambie aje, mwambie aje.
Haya, sawa.
Wewe Ngosha, maisha kuna madeni.
Mwambie aje. Sikia? Mwambie aje kesho. Leo mtafute, umuondoe mashaka, ukae naye kesho, muende naye pale.
Haya.
Sawa?
Hamna shida.
Sisi tutamkabidhi yeye hela zote za kufikia Kahama na Kibali cha mazishi.
Hamna shida.
Sawa?
Haya.
Haya. Hebu rudisheni amana hii.
Bwana
Lakini asubuhi pia kwa sababu babake hakuja, funulia aone kama ni kweli kweli. Watakufunia aone kwanza. Rudisheni amana.
Naam, tunakwenda katika mwili mwingine ambao moja kwa moja wamefika ndugu zake hapa kuja kumwaga kwa mara ya mwisho katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja.
Watu bado wanaaga hapa kwenye viwanja vya waziri bado anafuatilia kila nimeweza pia kupata ripoti nzima kuhusiana na vifo ambavyo vimetokea.
Na bado tupo katika mwili mwingine hapa ambapo ndugu zake wanasaini kwa mara ya mwisho namna ambavyo wamehakiki kweli ni mwili wa ndugu yao katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Watu ni wengi ambao wamejitokeza, ni huzuni kubwa na kila mmoja namna ambavyo nasikitisha kupondokewa na yule ambaye ni mpendo wako katika ajali hii,
Inashuka chini, inaanza juu. Yatimia yote.
Bane kwenye frame hapo. Wewe ni mkinga uliohamia Iringa.
Mimi hao ni
Kibali cha mazishi ni kwa
Mpatieni kibali cha mazishi. Boss, mpatie kibali cha mazishi. Wasimsumbue njiani.
na wakikabidhiwa kiasi cha pesa pamoja na kibali cha mazishi kusafirisha mwili mpaka kijijini ambapo
shika yeye mwenyewe. Haya, piga picha vizuri, angalia pale.
Mheshimiwa, huwa hauna ukata.
Hauna ugata. Haya, asante. Askari
Kaka, nani msemaji? Kuna gari. Haya, beba mfuate huyu. Tokea hapa, tokea hapa.
gari
Ipo nje. Ah, sawa.
hawa ni kesho hapa.
Haya.
Hawa kesho, hawa irudi kesho. Irudi amani.
ni wapendwa wetu ambao wameanguka katika kufukiwa na ghorofa.
Unachukua leo? Unachukua sasa hivi? Nani alipiga DNA?
Ameshaenda baba.
Ameshaenda.
Ameshaenda baba.
Shakamilisha hiyo basi.
Akishatoka tu kule
Tutashukuru.
mnaondoka moja kwa moja.
Mnazika lini?
Kesho Tabora.
Hapa Dar es Salaam. Tabora.
Kwa hivyo asante.
Tunawapa sasa hivi. Yeah.
Sawa?
Lakini kibali mama yuko wapi?
Kibali bado.
Eti kibali cha hiyo unacho? Haya, kibali cha mazishi kipo.
Kwa hivyo tutamwona mama hapo.
Ah, tunakupa wenyewe hapa. Anaitwa Saidi Hussein Juma.
Dokta, hawa baba kupima DNA. Kwa hiyo ameshaondoka na Dr. Kiwelo kwenda kupima DNA.
Sawa.
Kwa mwili huu kwa hapa, maana yake majibu yale yanasubiriwa ili waondoke nao.
Tusubiri mpaka sawa.
Mpaka afike.
Mpaka
Wapeni hela za usafiri mpaka huko alizotoa Mama Samia, alafu wapeni na kibali cha mazishi.
yes.
Baada ya DNA kujibu.
Baada ya DNA, kwa sababu Dr.
Yaani kwani hakuleta ile ambulance hapa?
Kiwelo maana yake jibu ni Dr. Kiwelo.
Ilikuwa wanakuja kupimia hapa.
Dr. Kiwelo amesema wataalamu wa station kule.
Kwa hiyo wameenda.
Wameenda.
Sawa, nadhani itakuwa nzuri.
Haya, wewe si upo? Haya, wewe utasimamia hii.
Haya.
Sawa.
Lakini andika mnazika Nzega.
Ndio.
Andika Nzega
Sawa.
Ili kwa ajili ya mkuu wa mkoa.
na namba ya simu.
Mkuu wa mkoa na DC.
Usiku leo unawaarifu wote wale.
Sawa.
Asanteni.
Jamani, huyu ni katibu tawala wa mkoa.
Naam.
Tunamwacha hapa kiongozi wa juu mkoani, lazima hakikishe mmeondoka salama.
Naam.
Asante.
Umeelewana eh?
Asante sana.
Mama Samia amewapeni nauli ya kufika mpaka Nzega. Kibali cha mazishi kipo. Hii tumeshalipia, kwa hiyo safari njema.
Shukrani sana.
Mungu awabariki njiani.
Atubariki.